Januari mwaka 2025 tumekuja hapa Mahakama ya Hakimu Mkazi Dar es Salaam Kisutu kwa ajili ya usikilizaji wa mashauri mawili yanayomkabili Dr. Wilbrod Peter Slaa. Shauri la kwanza ni shauri la jinai namba 993 la mwaka 2015 na shauri la pili ni maombi madogo ya jinai namba 1015 la mwaka 2025. Mashauri yote haya mawili yapo mbele ya Mheshimiwa Hakimu Mwandamizi wa Mahakama ya Hakimu Mkazi Dar es Salaam Kisutu, Mheshimiwa Beda Nyaki. Sasa leo kesi ya msingi ilianza kusikilizwa pingamizi la awali ambalo liliibuliwa na sisi timu ya mawakili wa utetezi tunaomtetea mshtakiwa Dr. Wilbrod Peter Slaa, na pingamizi hilo lilikuwa limeletwa chini ya kifungu cha 131 A kubwa kifungu kidogo cha kwanza na kifungu kidogo cha nne cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai. Hoja yetu ilikuwa ni kwamba chini ya vifungu hivyo vya sheria nilivyovitaja, hakuna shauri lolote la jinai kama lile linalomkabili Dr. Wilbrod Slaa linaweza likaletwa mahakamani pasipo upelelezi wake kuwa umekamilika. Kwa maneno mengine, tukaiomba mahakama ifute kesi iliyoko mahakamani kwa sababu imeletwa kinyume na sheria ambazo nimezitaja, na kwa kuwa tayari upande wa mashtaka ulisema hata leo upelelezi wa shauri hilo ulikuwa haujakamilika. Baada ya kusikiliza pande zote mbili, Mheshimiwa Hakimu Beda aliahirisha shauri hilo mpaka tarehe 23 ambapo atakuja kutoa uamuzi wa hilo pingamizi kama anakubaliana nalo au hakubaliani nalo. Lakini baada ya hapo ilipaswa tusikilize sasa maombi madogo ya jinai namba 1015 ya mwaka 2025 ambayo kimsingi yaliletwa na upande wa jamhuri kwa lengo la kuzuia dhamana ya mteja wetu Dr. Slaa. Na kabla hatujaingia mahakamani, maana tulifanya kwa Kiingereza inaitwa court briefing, kujadiliana baadhi ya mambo kabla hatujaingia mahakamani. Lakini leo tulifanya briefing hiyo mbele ya mahakama ya wazi ambako watu wote waliokuwepo mahakamani walisikia tulichokuwa tunakifanya. Kwa hiyo tulikubaliana kwamba leo tutasikiliza pingamizi na kesi inayohusu hilo zuio la pingamizi kwa maana ya shauri dogo, maombi madogo ya jinai namba 1015. Sasa kwa mshangao wetu na kwa mshangao wa wote, hakimu amekataa kuendelea na kusikilizwa kwa maombi madogo ya jinai namba 1015 ambayo awali tulishakubaliana kwamba yatasikilizwa na ambayo yanazuia dhamana ya mteja wetu. Sasa jambo hili linatoa picha kwamba na sisi kama Watanzania tuna haki ya kuzungumza mambo haya. Dr. Wilbrod Slaa kama amekosea kisheria, sheria zifuatwe ili aweze kupewa kile anachostahili, lakini kama hajakosea, mahakama isitumike vibaya kuja kumkandamiza mteja wetu, kwa sababu kule jela, kule gerezani sio hotelini, sio pikniki, wala sio ufukweni ambako mtu unaweza ukaenda mwishoni mwa wiki kufanya starehe. Ni sehemu ambako kuna mateso kule, na mateso anapaswa kupewa mtu ambaye kimsingi kaishatiwa hatiani. Sasa kama hii nchi inaongozwa kwa mujibu wa katiba, ibara ya 13 ibara ndogo ya 6b ya katiba inasema kila mtu atahesabika hana hatia mpaka pale atakapokuwa ametiwa hatiani. Dr. Slaa bado hajatiwa hatiani. Kwa hiyo kumweka gerezani kule Keko ni kuvunja katiba, kwa sababu yule sio mfungwa. Na mimi nasema kwa jopo la mawakili waliopo hapa wakiongozwa na wakili Boniface Mwabukusi, katiba ibara ya 59 B kubwa ibara ndogo ya 4A imemtaka DPP awe na nia ya kuwatendea haki watu wanaowashtaki mahakamani. Elimu ya sheria ni kifaa cha kusaidia haki kuweza kupatikana. Elimu ya sheria haitumiki kwa ajili ya kuja kuwatesa watu wasiokuwa na hatia. Mambo ya kisiasa alionao Dr. Slaa, mambo ya kiharakati alionao Dr. Slaa, kama hayavunji sheria, mahakama haiwezi na wala haina mamlaka kumpa adhabu yoyote mteja wetu kabla taratibu nyingine za kisheria hazijafuatwa. Sasa sisi tunasema hatutabaki tena hapa Kisutu kuja kupotezeana muda. Tukitoka hapa, timu ya mawakili tunakwenda kukaa na kuandaa mashtaka ya mapitio, kwa Kiingereza yanaitwa revision proceedings, ambayo huwa yanapelekwa Mahakama Kuu chini ya kifungu cha 372 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai, ili kuiomba Mahakama Kuu na yenyewe sasa iingilie kati kuangalia huu mwenendo unaofanyika hapa mbele ya Mheshimiwa Hakimu Beda Nyaki. Kama wataona kwamba na yenyewe anachokifanya ni sawasawa, hiyo itakuwa sasa ni uthibitisho tosha kabisa wa yale yaliyosemwa kwenye tume ya Mheshimiwa Rais, tume ya haki jinai, kwamba mfumo wa haki jinai ni mbovu kuanzia chini mpaka juu, na kwa sababu ripoti ilikwisha tolewa na haijafanyiwa kazi kwa namna yoyote ile, ndio maana haya yanaendelea kutokea. Kwa